Hali gani, na tunawakaribisha katika taarifa ya habari kutoka hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilari na mwenzangu.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Basi tuanze taarifa hii ya habari kwa muktasari.
Yanagawiwa upya kwa watu wahitaji kama mlivyomshawishi.
Mashamba pori 30 yaliyofutiwa umiliki Morogoro kuwanufaisha wananchi.
Lakini tumeunganishwa na maji. Kwa hiyo unaweza ukayanywa maji hapa yakaenda yakanywewa tipia na mtu mwingine ulioyabakiza kwenda Misri.
Rais wa Misri ziarani hapa nchini kudumisha ushirikiano zaidi na Tanzania.
Wana stock kubwa sana ya Konyagi.
Licha ya katazo, shehena ya viroba yakamatwa jijini Dar es Salaam.
The majority have returned to work.
Na Rais Kenyatta ataka Wakenya kuwa watulivu na kuchapa kazi.
Naam, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amewataka viongozi wa mkoa wa Morogoro kuhakikisha wanagawa mashamba pori 30 kwa wananchi yaliyofutiwa umiliki ili yatumike kwa kilimo na makazi. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Lukuvi amebainisha sababu za mashamba hayo kufutiwa leseni ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Rais Magufuli kwa wakuu wa mikoa.
Moja ya masharti ambayo yanasababisha watu kufutiwa ardhi zao ni kutokulipa ada au kodi za ardhi, na wote hawa wamekuwa wanachelewa kulipa kodi za ardhi, lakini pia kutokuwa na uwiano wa maendelezo yanayotakiwa kwa mujibu wa sheria. Watu wanapewa eneo kubwa, lakini wanakaa miaka 10, 20, lakini wanaendeleza kidogo au hawaendelezi kabisa. Kwa hiyo serikali imechukua hatua na itaendelea kuchukua hatua bila ubaguzi, bila kuangalia jina la mtu, sura ya mtu, itikadi yake, ila kwa mujibu wa sheria.
Kutokana na hatua hiyo, Waziri Lukuvi akatoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe juu ya wanaostahili kugawiwa maeneo hayo.
Jumla ya mashamba yaliyokwisha futwa mpaka sasa Morogoro yako 30. Sasa haya mashamba 14 ni ya sasa na 16 yalikuwepo. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kama mlivyomuomba kwamba afute umiliki huu na sababu mlizomshawishi, anasisitiza kwamba viongozi wa mkoa na wilaya lazima mzitumie zile sababu katika kuhakikisha haya mashamba yanagawiwa upya kwa watu wahitaji kama mlivyomshawishi.
Maagizo haya ni ya kiutekelezaji, haya hayana mjadala. Itatusaidia sana kuondoa kero na vurugu ambazo zimekuwepo muda mrefu, sababu watu wachache wanang'ang'ania na kujimilikisha maeneo mengine wakinyanyasa na kuacha watu wengine wanahangaika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili limekuja wakati mwafaka.
Baadhi ya viongozi wa mkoani Morogoro wanaona hatua hiyo inaleta matumaini katika jitihada za kumaliza kabisa migogoro ya ardhi mkoani humo. Mashamba pori 30 yaliyofutiwa umiliki wake yapo katika wilaya za Kilosa na Mvomero mkoani Morogoro.
Zoezi hilo limemkumba pia waziri mkuu mstaafu na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani Frederick Sumaye, ambaye amefafanua kwa nini hakufurahishwa na hatua ya serikali kumnyang'anya shamba lake lenye ukubwa wa ekari 326 lililoko Mvomero mkoani Morogoro. Kiongozi huyo wa Chadema ametoa ufafanuzi huo jijini Dar es Salaam katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jamal Hashim.
Mimi niseme tu ukweli kwamba hilo jambo nilikuwa nalitegemea, hata ile lililotokea Mabwepande nalo nilikuwa nalitegemea, kwa sababu kama mtakavyokumbuka nilipoingia tu kwenye upinzani mwaka 2015 wakati ule wa kampeni, wako baadhi ya viongozi walitamka wazi kwamba huyu Adhabu yake ni kumnyang'anya mali zake mpaka awe maskini. Kwa hiyo nilikuwa nategemea haya yatatokea, na nilipoanza kuandikiwa barua za kuambiwa kwamba sijafanya hiki, sijafanya hiki, nilijua tu kwamba wala hapakuwa na sababu nyingine yoyote isipokuwa tu ni sababu za kisiasa, kwamba ninaadhibiwa kwa sababu nimekwenda upinzani.
Lakini mashamba haya uliyapata ukiwa serikalini na nafasi yako ilikuwa waziri mkuu. Uliyapata kwa njia gani? Halali au kwa namna gani hii mashamba haya makubwa kabisa?
Hilo ni shamba la chama cha ushirika walichokubaliana wenyewe wauze kwa kutumia vibali vyote vinavyohusika kutoka kwa mamlaka ya serikali, wakaruhusiwa. Mimi nimekuja tu kununua, in fact aliyenunua ni mke wangu hilo shamba, lakini nasema kama ni mke wangu basi na mimi ni sehemu hiyo, lakini mke wangu akalinunua hilo shamba. Kwa hiyo liko kila kitu kina halali, nani zote zipo, na ina hati, na hati hiyo tumelipia tangu wakati huo mpaka leo.
Ni halali kuwa na ardhi kubwa wengine hawana? Ni halali?
Ardhi ni sawa na mali yoyote tu. Ningeweza nikakuuliza hivi, mtu akijenga nyumba ya ghorofa 10 wakati wengine hata kibanda hawana, ni halali? Nadhani ni halali. Na ardhi eka 300, hivi eka 300 ni kitu gani? Hata pale Mvomero tu kuna viongozi wana maeneo makubwa kuliko mimi. Wako viongozi wakubwa tu wana maeneo makubwa kuliko mimi, kama ni ukubwa wa ardhi. Wewe ni Mtanzania unapita, hebu naangalia ukitembea mashamba ya katani yako mangapi? Kuna watu wana maeka wala sio malaki, ni zaidi ya laki. Kuna watu wana eka hata milioni, lakini ili mradi unalitumia wala si tatizo.
Baada ya yote kutokea, ni hatua gani sasa unategemea kuichukua kuanzia hivi sasa?
Basi mimi nitaiachia mahakama iendelee mpaka hapo itakaposema ama imeshindwa ama nifanye nini.
Kusikiliza kwa makini, inaonekana unadai umeonewa, lakini unafikiri wangeanzia wapi serikali, kwa sababu imesema inataka kuwanyang'anya watu mashamba ambayo hawajaendeleza? Unafikiri wangeanzia wapi sasa?
Wanyang'anyi ambao hawakuendeleza, lakini mimi sio mmojawapo.
Ni Waziri Mkuu mstaafu na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani Frederick Sumaye. Walimu wa shule za sekondari wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wamesema huenda matokeo ya mitihani ya kidato cha pili mwaka huu yasiridhishe kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu kwa ufasaha ikilinganishwa na miaka iliyopita. Hofu hiyo imekuja kufuatia zaidi ya asilimia 75 kufanya vibaya kwenye mitihani ya majaribio kutokana na kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu kwa ufasaha, huku sababu zikitajwa kuwa wengi wao walifanya udanganyifu kwenye mitihani ya darasa la saba mwaka 2015. Tupate mengi zaidi kutoka kwake Innocent Alois kule Mwanza.
Katika matokeo ya darasa la saba ikijiwekea rekodi ya ufaulu kwa wanafunzi zaidi ya 5,000 waliojiunga na shule mbalimbali za sekondari ndani na nje ya mkoa. Kwa sasa wanafunzi hao wapo kidato cha pili na wanajiandaa na mitihani yao ya taifa miezi miwili ijayo, lakini maendeleo ya kitaaluma kwa baadhi yao yanawatia hofu walimu, hasa kufuatia wengi wao kushindwa kusoma, kuandika na kuhesabu kwa ufasaha.
Kidato cha pili kilichopo sasa hivi zaidi ya wanafunzi 100 hawajitambui kabisa.
Wapo wachache ambao hawajui kabisa kusoma, lakini kuna wengine ambao wanajua kusoma ila kwa kubabaisha.
Moja ya shule iliyopokea wanafunzi wengi wenye changamoto hizo ni pamoja na shule ya sekondari Bukongo iliyopo mjini Nansio.
Now, who can read for us the passage on the blackboard?
My name is M. Masumbuka.
Married had for seven children my field.
Jina langu ninaitwa Festus Tabu na mtoto wangu anaitwa Janet.
Inaelezwa kuwa hii ni asilimia 80 ya wanafunzi wote wa kidato cha pili wilayani hapa, ambapo lawama zinaelekezwa kwa walimu wa shule za msingi.
Mambo mengi unakuta wanafunzi wengi kama hivi hawajui kusoma. Kwa hiyo mwalimu kule anaona hapa walimu wanafunzi hao watakuja kunifanyia, Kunifelisha shule itaendelea kuwa ya mwisho. Kwa hiyo tulipokuwa tukifanya mtihani walimu walitupa majibu.
Licha ya juhudi za walimu, matarajio ya mdondoko wa matokeo ya kidato cha pili ni makubwa.
Tumelalamika kwa kipindi kirefu kwamba tunapokea watoto wana alama kubwa, lakini ukija katika uhalisia wa mtu mwenyewe ni vitu tofauti kabisa.
Inatia ukakasi sana kwamba mtoto anaweza kukaa miaka 7 shuleni akatoka bado hawezi kuandika A vizuri.
Mwanafunzi asiyejua kusoma, kuandika na kuhesabu asisajiliwe katika madarasa ya mitihani.
Lakini mkurugenzi wa halmashauri hiyo Frank Bahati mbele ya walimu hao akaahidi kuwachukulia hatua kali wote waliohusika na udanganyifu wa mitihani.
Yeyote aliyehusika kokote alipo achukuliwe hatua. Kwa kweli hatutaweza kukubali kabisa kabisa, kwa sababu kwa mwaka huu ina maana wamenisababishia kuwa na form 2 ambao wanaweza wakaniweka kwenye nafasi mbaya zaidi ya mitihani ya form 2 kitaifa.
Katika shule ya sekondari Bukongo yenye wanafunzi wa kidato cha pili wapatao 260, nusu yao hawana uwezo mzuri kitaaluma, ikiwepo uwezo wa kusoma, kuandika na kuhesabu kwa ufasaha. Innocent Alois, Azam News.
Fatma, inatakiwa ukitoka shule ya chekechea unaingia darasa la kwanza tayari unaweza kusoma na kuandika, japo mwandiko hautakuwa mzuri, unaweza kusoma na kuandika na kuhesabu.
Mzuri, lakini unaweza kusoma na kuandika.
Kidato cha pili
Hii ni hatari, unajua?
Sio hatari, ongeza neno kubwa, hatari kubwa.
Hatari kubwa.
Oh.
Kidato cha pili. Kazi ipo. Haya, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amewataka wafuasi wa upinzani ambao wamepinga matokeo ya uchaguzi wa rais kuwa watulivu, huku akisema wote ni Wakenya, hivyo hakuna sababu ya kugombana wenyewe kwa wenyewe. Kadhalika, Rais Kenyatta amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuwa waangalifu wakati wa kutekeleza majukumu yao. Taarifa ya Florian Kaijage inafafanua zaidi.
Majira ya asubuhi jijini Nairobi, wakazi wa jiji hili wanaamka katika hali ya utulivu kiasi, huku wakiwa na shauku ya kupata habari juu ya kinachoendelea nchini mwao.
Yeah, I'll take you to my church. And he took me like deep inside, man. And it was basically like, there's no way I would have walked there on my own in a million.
Pamoja na utulivu, bado hali ya wasiwasi imejionyesha dhahiri, hasa katika maeneo yenye wafuasi wa upinzani, kutokana na shughuli za biashara kuendelea kusuasua na maduka mengi yakiwa yamefungwa. Katika maeneo mengine kumekuwepo na mikusanyiko ya watu ambao wanaamini kuwa kiongozi wao wa upinzani ndiye mshindi wa uchaguzi wa Agosti 8. Yote haya yanamuibua Rais Uhuru Kenyatta kutoa neno kwa wafuasi wa upinzani juu ya umuhimu wa amani.
And I continue to appeal to those who have
Ninaendelea kutoa wito kwa wale ambao kwa sababu moja au ya pili wamepinga matokeo ya uchaguzi kufuata kanuni na neno nililotoa kwamba mwisho wa mambo yote haya sisi sote ni Wakenya.
for one reason or another rejected the outcome to go by the principle and the word that I said that at the end of the day we're all Kenyans. We don't need to fight one another.
Hatuhitaji kugombana wenyewe kwa wenyewe. Hatuhitaji kuharibu mali zetu.
We don't need
Hatuhitaji kuuana. Kwa askari polisi tunawashukuru sana kwa kazi yao nzuri wanayofanya, lakini tunazidi kuwahamasisha kuwa waangalifu wanavyotekeleza majukumu yao.
to destroy each other's property. We don't need to take life. To our policemen and women, we thank them for the good work that they are doing, but we continue to encourage them to use restraint as they exercise their duties.
Rais Kenyatta pia akazungumzia suala la Wakenya kwenda kazini kufuatia wito wa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa wafanyakazi kutokwenda kazini na kubakia majumbani kuonesha kuyakataa matokeo.
Basically, we're here having reported to work and we're grateful as we assess the situation across the country.
Kimsingi tupo hapa, tumeripoti kazini. Tunajivunia tunapofanya tathmini ya hali ilivyo nchini kote.
We're very grateful that Kenyans
Tunajivunia kwamba Wakenya wamesema kuwa uchaguzi umekwisha.
have said that the election is behind them.
Watu wengi wamerejea kazini. Tunahamasisha hivyo.
Majority have
Tunawashukuru tena Wakenya kwa namna ambavyo wamejitokeza kwa amani wakati wa uchaguzi.
worked. We are still thankful to Kenyans for the peaceful manner in which they turned out during the election.
Raila Odinga amedai kuwa uchaguzi wa Agosti 8 ulikumbwa na udanganyifu. Hata hivyo, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imesema hapakuwepo na udanganyifu wowote, huku waangalizi wengi wa uchaguzi wa kimataifa wamesifu Kenya kwa namna ilivyoendesha uchaguzi huo. Takwimu za Tume ya Haki za Binadamu ambayo ni taasisi ya serikali zinaonyesha kuwa watu 24 wamepigwa risasi katika vurugu za baada ya uchaguzi wa wiki iliyopita. Florian Kaijage, Azam News.
Bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles Hilari, nipo na Fatma Almasi Nyangasa. Tutarejea baada ya muda mfupi. Shehena ya pombe za viroba zilizopigwa marufuku nchini yakamatwa Dar es Salaam. Na mwanamama Diane Rwigara aliyeenguliwa kuwania urais Rwanda asema alionewa.
Unaendelea kuangalia Azam News. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko na Charles Hilari. Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi yupo hapa nchini kwa ziara ya siku mbili, ikiwa ni ziara yake ya kwanza katika eneo la Afrika Mashariki tangu aingie madarakani mwaka 2014. Rais El-Sisi yupo nchini kwa mwaliko wa Rais John Magufuli aliotoa alipokutana nchini Ethiopia katika mkutano wa Umoja wa Afrika. Ahmed Abdallah anaarifu zaidi.
Baada ya kuwasili nchini na kulakiwa na mwenyeji wake Rais Magufuli, kiongozi huyo wa Misri na ujumbe wake wamefanya mazungumzo ya faragha Ikulu jijini Dar es Salaam. Baada ya mazungumzo hayo, viongozi hao wakaweka bayana yale walioafikiana kwenye mazungumzo ya faragha, ikiwemo masuala ya ushirikiano katika sekta mbalimbali ikiwemo afya, kilimo na utalii.
Tumekubaliana pia kushirikiana katika masuala ya afya. Wamekuwa wakitusaidia kwa baadhi ya wataalamu na vifaa katika hospitali ya Dar es Salaam Muhimbili pamoja na hospitali za Zanzibar. Sasa wameamua kupanua zaidi huo wigo, na sasa wameamua wataongeza fedha kwa ajili ya kuhakikisha hospitali ya Muhimbili iwe inafanya operation ya figo pamoja na masuala mengine ambayo ni muhimu kabla haijafika mwaka 2020. Lakini pia wataendelea kutoa wataalamu wa afya pote kwa serikali ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Hilo nalo tumekubaliana nao na tumewashukuru.
Pia Rais Magufuli ameeleza mikakati ya serikali yake kupata uzoefu wa kukuza sekta ya utalii kutoka kwa Wamisri ambao wanapata watalii wengi nchini mwao.
Tanzania tunapata watalii wasiozidi milioni 2 wanaoenda Zanzibar na wanaokwenda Tanzania bara hawazidi milioni 2. Wenzetu Misri wanapata watalii kwa mwaka milioni 10. Sasa tumekubaliana katika hili tushare experience yao na tusaidiane na wao watusaidie katika kuendeleza sekta hii ya utalii, na hasa kwa kuzingatia kwamba shirika la ndege la Air Egypt limekuwepo kwa miaka mingi na ni miongoni mwa mashirika yanayoendesha kazi zake vizuri kimataifa. Kwa hiyo kwenye hili tumeamua kukubaliana kwamba watashirikiana na Air Tanzania, lakini na wizara zinazohusika, Wizara ya Utalii ya Tanzania na Wizara ya Utalii ya Misri, katika kuhakikisha sekta ya utalii inaendelezwa vizuri ili tuongeze idadi ya watalii wa kutosha kwa manufaa ya nchi zote mbili.
Rais Al-Sisi ameeleza umuhimu wa uhusiano katika suala la uwekezaji kati ya Tanzania na Misri, hususan kwenye masuala ya ujenzi wa miundombinu.
والمستدامة. وفي هذا الإطار نولي اهتماما خاصا
Ningependa hapa kueleza kuhusu ushirika unaokuwa kati ya sekta binafsi kati ya nchi zetu mbili kwa miaka kadhaa ambayo imepita, na kuna makampuni ya Misri hapa Tanzania hasa katika nyanja za ujenzi, uhandisi na pia katika miundombinu mingine.
الصناعات الدوائية والطاقة والثروة المعدنية.
Tanzania na Misri zimekuwa na ushirikiano wa muda mrefu uliowekwa na viongozi wa asisi wa mataifa hayo, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Gamal Abdel Nasser.
Serikali imesema haitatoa kibali cha kuuza pombe zilizofungashwa kwenye viroba hapa nchini, lakini imeruhusu wafanyabiashara wenye shehena za pombe hizo kuuza nje ya nchi kwa nchi zitakazohitaji ili kuepuka hasara. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia Muungano na Mazingira, January Makamba, alipotembelea moja ya ghala lenye shehena kubwa ya pombe zilizofungashwa kwenye viroba katika maeneo ya Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Temaluge Kasuga anatusimulia zaidi.
Ni takribani mwaka sasa tangia serikali ipige marufuku uuzwaji wa pombe za viroba nchini na kuwataka wafanyabiashara wanaozalisha kuhamishia bidhaa hiyo kwenye mfumo wa chupa ili kudhibiti uharibifu wa mazingira. Lakini bado bidhaa hiyo ipo, na hilo ndilo lililomfikisha Waziri Makamba kwenye moja ya godauni la kampuni la Tema Enterprises jijini Dar es Salaam.
Kama serikali kwa sasa tumeamua kabisa kabisa bila shaka yote na kwamba viroba havitarejea mitaani na kwamba watu wafunge pombe kwenye chupa ambazo zinaweza kurejelezwa kuwa recycled. Hilo la kwanza. La pili, kwa wale ambao wamebaki na stock na wamekuja serikalini, kuna baadhi tumewawezesha waweze kuuza nje ya nchi, kuuza stock sio kuzalisha. Na bahati nzuri stock yote imepigiwa hesabu nchi nzima, kila godown, kila duka inajulikana idadi ya viroba vilivyopo. Na kama mmeona hapa kwa wenzetu hawa wana stock kubwa sana ya konyagi, na wenzetu wa konyagi sisi tumewapa kibali cha kuiuza nje ya Tanzania. Nadhani wameanza mchakato wao na
Waliokamatwa na shehena hiyo wakazilalamikia kampuni za uzalishaji kuwa kichocheo cha ukiukwaji wa agizo la serikali.
Taarifa kama hizo ziliwafikia wale kampuni ambao wanashughulika na hizi viroba, lakini wao wenyewe hawakuweza kutustopisha kutuuzia. Bado waliingia tamaa za kuweza kufanya hizi biashara na kutusababishia wateja wetu kukimbia na pesa, na mpaka sasa hivi tuna mastoku makubwa. Kama wangekuwa na taarifa hizi mapema, walikuwa wanatakiwa si fanye hizi uzalishaji kutusupplyia, lakini matokeo yake tumeingia hasara kubwa, magodauni tumekodi kwa ajili ya kuweka bidhaa zao. Kwa hiyo sisi tunafuatisha utaratibu wa serikali inavyosema, hatuwezi sisi tukauza na serikali inasema vimekataliwa na vinaponyesha vijana wetu.
Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA ikasisitiza kuwa ishafungia zoezi la utolewaji wa vibali na usajili wa pombe kali za viroba.
TFDA ilifuta rasmi usajili na vibali kwa pombe kali zote ambazo zimefungashwa katika mifuko ya plastiki. Kwa hiyo wazalishaji wote, waingizaji wote, wasambazaji na wauzaji kwa sasa wanatakiwa kuuza bidhaa hizi za pombe kali ambazo zimefungashwa katika chupa zisizopungua ujazo wa mililita 200. Na huo ndio utaratibu ambao tunaendelea nao katika kutekeleza ile agizo la serikali.
Mei mwaka 2016 serikali ilitoa tamko rasmi la kukataza kuuza, kuzalisha, kusambaza na kuingiza nchini pombe kali zinazofungashwa kwenye viroba kwa sababu mbalimbali ikiwemo ya kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Uchaguzi wenye ushindani mkali umemalizika nchini Kenya kwa kumpa ushindi rais aliyekuwa madarakani Uhuru Kenyatta. Wiki moja kabla ya uchaguzi huo, Rais Kagame naye alishinda uchaguzi nchini Rwanda ambako wapinzani hawakuweza kumtikisa katika nafasi hiyo. Diane Shima Rwigara, mgombea pekee aliyedhani angeleta ushindani wa kampeni hiyo licha ya kuwa mpya katika siasa, ni mwanamke pekee nchini Rwanda aliyechukua fomu za kugombea na kuzuiwa na tume ya uchaguzi ya nchi hiyo kwa kile kilichoelezwa kuwa hakujaza vigezo vya ugombea. Siku chache tu kabla ya hapo, picha zake akiwa utupu zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Yeye bado anadhani ulikuwa uamuzi wa kisiasa kwa kumwogopa, na hapa amezungumza na mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira.
I was disqualified on baseless grounds, fabricated lies. I had satisfied all the requirements.
Nilidhulumiwa kwa kuzuiwa kushiriki wakitumia uongo, udanganyifu, kwani nilikuwa nimejaza vigezo vyote vinavyoombwa, kiasi kwamba hata nilizidi vilivyoombwa.
I submitted all that was required of me. I actually exceeded. I exceeded what was required of me.
Mfano, walitaka saini za watu 600 kutoka kote nchini.
The number of signatures required
Nilipata 1100, hivyo karibu mara mbili.
was 600. I submitted over 1,100.
Sababu pekee ya kunizuia kugombea nafasi hiyo ni kwa sababu chama tawala cha RPF hakikutaka kushindana nami.
So I almost doubled That number.
Wanajua ushabiki nilionao nchini na wanajua ninasema ukweli.
I was not on the final list of candidates. And the reason I was not on the list was because simply the ruling party, RPF, did not want to compete with me.
Waliogopa kulazimika kukabiliana na uongo wao. Hawataki kukabiliana na ukweli wangu. Na hata silaumu tume ya uchaguzi, kwani haiko huru na kufanana na idara nyingine zote za serikali.
They know how much support I have within the country.
Wanafuata maagizo ya chama tawala.
They know I speak the truth, and they do not want for the truth to come out.
Uliweza kupiga kura wakati wa kura wenyewe?
No, I did not vote because
Sikupiga kura kwani siamini kwamba uchaguzi huu ulikuwa huru na wazi.
I do not believe in these elections. I do not think they're free, fair, and not transparent.
Matokeo ya uchaguzi tayari yalikuwa yanajulikana. Hii ilikuwa fursa ya kuharibu wakati na pesa, fedha ambazo zingetumiwa kukabiliana na shida nyingi zinazoikumba nchi hii, ikiwemo umaskini.
The outcome of this election had been decided a long time ago.
Lakini sasa baada ya uchaguzi wenyewe, sasa labda ni muhimu kujua nini ambacho kitakachofuata. Naona kwamba ulianzisha kundi ambalo umeliita People Salvation Movement, PCM Itabaza. Nataka labda uniambie kidogo kuhusu chama hiki. Ni kama chama cha kisiasa ninavyoona, lakini unasema kwamba ni movement, maana yake ni muungano.
The day I announced my intention to run was May 3rd. Less than 48 hours later,
Siku nilipotangaza nia yangu kugombea, katika saa 48 picha zilionyesha utupu wangu ambazo zilifanyiwa Photoshop, zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii.
nude Photoshop pictures of myself were all over internet. That shows you how you are treated in this country if you dare to take a stand and speak out.
Hii inakuonyesha unavyotendewa nchini Rwanda, ikionekana unapingana na serikali na kujaribu kuongea dhidi ya sera mbaya.
And after that, during the collection of signatures, the people working with me
Baadaye, wakati wa kutafuta saini nchini ili niweze kugombea, watu ninaofanya nao kazi walilengwa kwa kupigwa kama huyo aliye nje au kupewa vitisho na kushinikizwa kutoa ushahidi wa uongo dhidi yangu.
went through so much harassment. They went through jail time. Some of them were beaten up.
Wengine walitishiwa kwa kuambiwa kwamba kufuatia uchaguzi watashtakiwa kujihusisha na magaidi.
One of them is right there. I can show you the pictures, what happened to him. Some of them lost their jobs.
Na hivyo huwezi kuniambia kuwa kuna uhuru nchi hii, na ndio sababu nimeanzisha kundi hili ili kutetea haki za watu.
Some of them are being told to write statements accusing me of certain crimes.
Naam, na umegusia swala hili la picha hizi ambazo zilionyesha utupu wako. Kilichofuata, labda ningependa kujua ulijihisi vipi ulipoona kwanza kabisa picha hizo, na je, baada ya kuziona uliongezewa nguvu, yani kuendeleza na juhudi ambazo ulikuwa unafanya, ama ulikatika moyo maana yake kusikia kwamba ulikuwa umewekwa hadharani katika njia inayofanana hivyo?
I was not that shocked, I was not that surprised, because I know how the system works.
Sikushangaa sana nilipoona hizi picha, kwani najua taratibu na mienendo ya serikali hii.
They will stop at nothing to harass you if you dare to take a stand.
Hawatoacha ufa wowote kumpiga vita wanayemwona kama tishio.
And it showed me how much our country needs new blood, because as things stand now, we have politicians who do not understand the idea of political debate and who instead resort to those cheap tactics.
Ila hiyo ilinionyesha kwa nini nchi yetu inahitaji nguvu mpya. Kwani hali ilivyo nchini kwa sasa, tuna wanasiasa wasiofahamu nini maana ya kuwa na mjadala wa kisiasa. Na kwa hivyo kutumia njia kama hizo ilifanywa ili kuninyamazisha na kunitisha, ila kwa kweli kinyume chake ni kuwa iliniongezea nguvu za kuendeleza kampeni yangu.
So
Ni Diane Shima Rwigara, mgombea mwanamke pekee nchini Rwanda ambaye alichukua fomu za kugombea lakini alizuiwa na tume ya uchaguzi alipozungumza hapo na Kasim Kaira.